Upande wa mifugo wanaitwa LITA, ni wakala ya serikali ya mafunzo ya mifugo, na labda nimkaribishe mwalimu hapa aweze kuendelea kukuelimisha nini anafanya hapa na hiki tunachokiona hapa.
Karibu sana mzee wangu. Kwa majina naitwa ndugu John James Daudi, ni afisa mifugo katika wakala ya mafunzo ya mifugo LITA Mabuki. Katika Tanzania yetu, wakala ya mafunzo ya mifugo LITA tuna vyuo takriban 8 nchi hii. Tuna chuo kilichopo kanda ya Ziwa ambao ni Mabuki na Kikulula ambacho kiko Kagera. Tuna chuo kilichoko Arusha Tengeru, tuna chuo kilichoko Dar es Salaam Temeke, tuna chuo pia tulicho nacho pale Morogoro, LITA Morogoro. Pia tuna chuo kilichoko kanda ya kati Dodoma ambapo ni Mpwapwa. Pia tuna chuo kilichoko Madaba Songea. Wakala inajihusisha yenyewe na kutoa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi kwa wakala yetu. Mafunzo ya muda mfupi tunatoa kwa wakulima wanaohitaji kozi mbalimbali, aidha za ufugaji wa kuku, ng'ombe wa maziwa, uchakataji wa mazao yatokanayo na mifugo. Pia tunatoa kozi za muda mrefu kwa wanafunzi wanaohitimu kidato cha 4 na cha 6. Kwa kidato cha 4 ni wanafunzi waliokuwa na ufaulu wa masomo manne au tunasema D4 za masomo ya sayansi, aidha iwe geography, kemia, fizikia na hesabu. Kati ya hayo masomo yakiwemo manne tunawachukua kwa ajili ya mafunzo katika wakala zetu. Kwa vijana wa form 6 angalau wao na principal 2 tunawapokea. Na katika chuo chetu tunatoa elimu ya miaka 3 ambapo kijana anatoka na certificate ya diploma ya afya ya wanyama na uzalishaji. Hilo ndo jukumu kubwa hasa la wakala ya mafunzo ya mifugo hapa nchini. La pili, sisi tunajihusisha na kuzalisha mazao ya mifugo mbalimbali. Kama tunavyoona, tuna uzalishaji wa malisho kwa ajili ya mifugo mbalimbali ambazo unaona malisho tofauti tofauti. Pia tunatoa malisho yanayozindikwa ili kipindi cha kiangazi mkulima anaweza akatumia haya malisho ambapo kipindi hamna nyasi. Tatu, tunatoa malisho vile vile teknolojia ndogo ndogo ambazo mkulima kwa eneo lake dogo anaweza akafuga mifugo mbalimbali kama hawa mifugo wadogo ambao wana faida nyingi. Mfano hawa sungura unaona tunawafuga, ni eneo dogo la mabanda haya, lakini unaona hili eneo anaweza akafuga sungura zaidi ya 30, juu akakaa 10, 10, 10 kwa saizi ya hili banda. Pia teknolojia hii tumetengeneza rahisi kwa usafi, na pia mkulima huyu anaweza kunufaika kwa mkojo wa sungura. Tumetengeneza kwa design, unaweza kuvuna mkojo wa sungura. Mkojo huu wa sungura una faida kubwa sana kwa mfugaji na mkulima, kwa sababu mkojo wa sungura wanasema una asidi na virutubisho vingi ambavyo vina uwezo wa kutumika kama insecticide, yani ni dawa ya kuulia wadudu kwenye mazao, badala ya kutumia kemikali ambayo tunasema ni hatarishi zaidi kwa binadamu muda mwingine, kwa sababu inakuwa ina madini tunasema kemikali nyingi ambazo tunanyunyuzia, hujui aliyelima labda amepulizia dawa leo anakuletea leo sokoni. Lakini ni vizuri sasa tutumie mkojo wa sungura kuondoa hao wadudu na inakuwa salama kwa mlaji. Pia tumeleta ufugaji wa kuku chotara, ambao kuku hawa ni aina ya Saso kama tunavyowaona, wanakuwa kwa urahisi, kwa haraka. Unaona kama hawa kuku wetu wana takribani ya mwaka mmoja tu, lakini unaona ukubwa wake ni wakubwa sana. Ukifungua kwa juu unaona jogoo lile ina kilo karibia 4 sasa. Na hao wadogo tetea unaona kwa ajili ya mayai na nyama wana kilo 3 na point. Kwa hiyo mkulima anakuwa na faida au mfugaji ana faida mbili, apate mayai kila siku na vile vile ni kuku wa nyama. Kwa hiyo akipata dharura yoyote ana uwezo wa kuchukua kuku wake mmoja akamuuza kwa bei ambayo inaweza kununulika kwa mtu yoyote, kwa mtu wa chini na wa juu. Wakala kwa hiyo inazalisha bidhaa tofauti tofauti kwa bei ambayo inamfaa mkulima au mfugaji wa aina yoyote. Ndio maana tunazalisha mazao tofauti tofauti ya mifugo na mazao yake. Pia tunazalisha bidhaa ya maziwa ambazo ni yogurt. Tunachakata maziwa, tunatoa bidhaa hizi. Mfano, samahani, unaweza kunitolea moja tumpe mheshimiwa. Yes. Mheshimiwa aweze kuonja bidhaa za wizara yetu, kwa sababu wewe ni mdau wetu mkubwa ambao unatuwezesha. Tunazalisha hizi, ina ladha vanilla, mheshimiwa unaweza ukapata ukaonja ukanywa, na hii nyingine mheshimiwa, na wewe pata ya kwako.
Onja ladha hiyo, utasema kweli tunatoa elimu. Vile vile tunatoa elimu za uchakataji wa mazao yatokanayo na wanyama wetu ambao ni maziwa. Hiyo kwa kifupi ndio tunaweza kusema kazi ya wakala kwa nchi hii. Asante sana mheshimiwa. Karibu sana.
Na kuna kitu hajakisema nikiseme, maana na mimi nimejifunza kwao.
Ndio.
Mimi ni wa upande wa uvuvi, lakini nimejifunza. Huyu sungura akibeba mimba ni mwezi mmoja anazaa, na akizaa anaweza kuzaa zaidi, si ndio?
Watoto wawili mpaka 8.
Mtoto unaona. Kwa hiyo na huyo anakuwa nyama yake ni nyeupe, sio nyama ile nyekundu.
Nyekundu.
Kwa hiyo na nyama yake ni kama ina ladha kama anasema ya kuku, na ni nzuri tamu. Kuna shuhuda alikuja hapa mkulima alikuwa anaeleza yeye anafuga, anasema nyama hii ni tamu sana na wanazaa kwa muda mfupi mfupi. Kwa hiyo anaweza kukazalisha ukapata mazao mengi kwa muda mfupi.
Na sasa kuzaa kwao unawapandisha unafanyaje?
Nafikiri ana sehemu ile kule unaona ya giza ile imewekewa giza, huko ndo wanajificha. Ni wanyama ambao wana aibu, kwa hiyo wanapotaka kupandana wanasogea huko. Kwa hiyo anapotengeneza banda anatengeneza, ameacha sehemu ambayo wanazalia na sehemu ambayo wanaweza kucheza na kula. Asante. Unaweza kueleza kidogo labda kwa ufanuzi.
Kwa kifupi wanasema hawa kwa kifupi, kwanza sungura wanaitwa ovulator animals.
Unawapandisha unafanyaje?
Wenyewe yani wana tabia, anapopandwa na dume ndo pale anatoa yai kwa ajili ya kurutubishwa kuweza kushika mimba. Kwa hiyo na mimba yake anabeba kuanzia siku 24 hadi 28 anakuwa ameweza kuzaa. Kwa hiyo usipomwekea utaratibu mzuri utakuta kila mwezi anazaa na sungura atachoka. Kwa hiyo tunashauri mkulima, unapokuwa na sungura, lile dume tunatumia dume, hatutumii mrija kama ng'ombe. Kwa hiyo unapokuwa na dume ni vizuri wewe unalitenga na jike anapozaa, ili umpe muda wa mwezi mmoja apumzike, mwezi mwingine ndio urudishe dume, wale watoto wao wamekua waweze kupata lishe ya maziwa, waweze kukua vizuri na ndio sungura aweze kubeba tena mimba. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.